Kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na wilayani. Serikali ilitoa tahadhari kwa wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Licha ya madereva kuendelea kuchukua tahadhari ya janga hilo kwa kuweka maji na vitakasa mikono katika vyombo vyao vya usafiri, bado imekuwa changamoto kwa baadhi ya abiria.
Yaani hapo kinachofanyika, abiria kabla hajaingia kwenye gari lazima afanye yaani kunawishwa kwenye nini, lakini tunapata changamoto nyingi sana na abiria, sababu abiria mara nyingi ukimwambia kunawa hapa stendi anasema kwamba yeye anakotoka tayari kashanawa. Sana kupo ni mgogoro mkubwa sana. Na
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama serikali iweze kutoa elimu kubwa kwa raia ili tuepukie kidogo hizo changamoto. Tunapata shida sana, kuna baadhi ya abiria ukiwaambia naweni maji kabla ya kupanda gari wanaongea ovyo, wengine wanakutoa tu dharau. Tuwezi kumwacha kwa sababu sisi tunatafuta pesa na tuna shida ya pesa, na ukiangalia hali tuliokuwa nayo ni ngumu. Tunabidi tumruhusu apande bila kunawa mikono, kwa kweli hatuwezi kumwacha.
Baadhi ya abiria wanaona ipo haja sasa kutungwa kwa sheria ndogo kwa ajili ya watu wanaokataa kufuata utaratibu uliowekwa na serikali ili kuendelea kuwanusuru watu wengine.
Saizi tuna hili janga la corona. Nilipofika nilikuwa nimesimama hapo nje, nikapewa, ikatolewa hiyo ndoo na hiyo sanitizer, nikapewa nikanawa, then ndo nikaingia kwenye gari. Mimi kwa ushauri wangu na washauri tu wanawe, kwa sababu ni kwa ajili ya afya zetu sisi wenyewe, yaani kwa ajili ya kujikinga sisi wenyewe, kwa sababu hili tatizo ni kubwa na hata tukiangalia linaathiri. Kwa hiyo mimi niwashauri tu wenzangu tusiwe wabishi, kwa sababu hata unaponawa wala haupotezi muda, kwa sababu kunawa ni kwa ajili yetu sisi wenyewe.
Tunawe maji kwa sabuni, maana tukishanawa maji kwa sabuni ni faida kubwa sana kwetu sisi wenyewe. Maana afya ni kitu bora sana. Kama afya yako haipo vizuri, basi kuna baadhi ya mambo mengi sana unawezekana ukaharibikiwa katika maisha yako.
Wakati hali ikiwa hivyo katika kituo kikuu cha mabasi, lakini katika eneo la soko kuu hapa manispaa ya Lindi, mageti yote yamefungwa asubuhi ya leo chini ya usimamizi wa mganga mkuu wa mkoa ili kuhakikisha kila mtu anayeingia na kutoka katika eneo hili anafuata masharti yaliyowekwa na serikali.
Bahati mbaya sana nilipofika hapa nikakuta hakuna mtu anayenawa mikono wala hakuna maji yaliyokuwa yamewekwa katika mlango. Kwa hiyo ikabidi na uongozi wa soko ulikuwa haupo wala uongozi wa halmashauri ulikuwa haupo. Kwa hiyo ikabidi nifunge mlango. Lakini sasa kilichoonekana leo ni usimamizi mdogo katika milango ya kuingilia kwenye soko, lakini pia upungufu wa vifaa ambavyo vinawapelekea wananchi kunawa mikono. Kwa hiyo baada ya kujadiliana hapa, tumekubaliana kwamba halmashauri pamoja na mkoa na wadau mbalimbali wajitokeze kuwasaidia uongozi wa soko, na mwisho wa siku kila mwananchi aweze kunawa mikono na kuweza kujikinga na ugonjwa wa korona.
Na hii si kwamba ni foleni ya chakula ama kupiga kura, bali ni foleni ya kuingia katika eneo hili la soko kuu. Muhammad Nyaulingo, AzamNews, Lindi.